Kwa mujibu wa Christopher Kemboi, mwogeleaji katika shule ya Masai Mara, mwanafunzi huyo alijitosa majini pasi kujua athari na urefu wa mto huo ambao wanasema kuwa umechukua maisha ya watu hapo awali.
Imekuwa na accidents mingi sana, si hata kwa wanafunzi peke yao, hata raia community around. So ni mtu ambaye ni hatari sana.
Na katibu mkuu mwandamizi katika Wizara ya Vijana na Jinsia Rachel Shebesh na wenzake katika sekta hiyo wamezungumzia changamoto walizopitia katika afya ya kiakili na kuomba yeyote anayepitia changamoto hizo kuzungumza ili wapate usaidizi.
Mental health, the biggest challenge that we have is people simply not wanting to acknowledge that something is wrong. And even if you yourself don't realize it, many people around you will ask you, "What's wrong with you these days?"
Na kwingineko, Wakenya wanamuomba Rais Kenyatta kuondoa kafyu kwa madai kuwa inalemaza uchumi wa nchi. Wakenya hao kupitia makundi mbalimbali ya wafanyabiashara wameelezea kusikitika kwao na jinsi vikwazo vya kudhibiti COVID-19 vilivyoathiri shughuli zao za kibiashara. Na zaidi ya familia 1500 wanaoishi eneo la msitu wa Mau wanaomba mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu kuwapa msaada wa chakula baada yao kufurushwa kutoka makwao, msaada tu wanaopata ukitoka kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi.
Vile tulimeathiriwa hivyo, tumekuja kwa hii kambi kukula, kupata chakula kwanza ni tabu. Kazi yetu tu ni kukaa kwa barabara. Tukiona mtu ile iko na kibarua tunaweza bebea kuni, lakini hakuna kazi.
Na hatimaye serikali ya kaunti ya Mombasa imetoa onyo kali kwa yeyote anayetupa taka kiholela na kuwa yeyote atakayepatikana na hatia atalipa faini ya shilingi 500,000 au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja.
Kulingana na jukumu letu na ushirikiano ya askari, tutafanya kazi pamoja na wazee wa mtaa na sub areas wote, tuone ya kwamba Kisauni yote iko salama na ni safi kwa environment ya kila mtu.
Robi Omondi, K24, Wikendi.